All right, now, in the advent of mobile phones, very few Kenyans are nowadays using watches to know time. This has in turn led to a decline of watch technicians, as Tobias Chanji now reports from Kwale. Take a look.
Very few Kenyans today use a watch to find out the time. Instead, many will rather fish out a mobile phone and use that as their timepiece. As this trend has caught up, it has slowly sounded a death knell for the wristwatch as we know it. This have meant that watch technicians, or fundi wa saa, as they are commonly referred to, are now under the threat of extinction. Nowhere else is this more apparent than in Diani town of Kwale County, which is home to Andrew Owuor. He opines that the profession is breathing its last in most places.
Pia kuna roho. Unaona hii kidogo hii. Hii ndio liver ya saa. Kwa kunda hii tuko watano. Tuko watano, moja iko pale Kona Beach. Na mimi hapa Posta, wawili iko pale, moja iko Msikiti Nuru. Sasa hapo mafundi tu, tunaenda vile tunaelewana. Kuna mtu unaelewana naye ndio unaomba spare. Kuna mtu atakunyima. Unaona? Inategemea. Kuna mtu mwingine atachukua atakulipa. Na sasa wewe umeenda hasara hapo.
Due to the fact that more and more people are choosing not to sport a watch on their wrist, many technicians have been forced to turn to other ventures to put food on the table.
Kusema kweli, watu wameacha saa. Lakini watu wamerudi kwa simu. Hata mafundi wengi wamerudi kwa simu. Lakini tulionelea kwamba tukiwacha hii kazi ya saa, wengine watateseka ambao wako na saa. Sasa tukirudi kwa simu wote, riziki iko kila mahali. Wewe usapata kwa simu, mimi nipate kwa saa. Na tukiangalia saa ambayo inakuja saa hii, kuna zingine ambao kama Rolex, Omega, Seiko, Oris. Sasa watu kutengeneza saa hiyo, sasa kama hizo ni kidogo sana.
For Andrew, repairing and maintaining timepieces is all he has ever learned to do. It is a specialization that he started in 1999 after losing his job in the tourism sector due to a decline in the number of tourism arrivals.
Sasa nikaitwa fundi sasa. Wale ambao walikuwa wananiona wasema, huyu fundi wapi? Fundi ukileta na watengenezea, wanakuja wanaiangalia macho tena. Sema wewe ni fundi.
As most technicians don't earn much, they will be found on street corners and in dingy alleys and corridors, meaning that they have to rely on word of mouth and referrals for marketing.
Kama ni wewe mteja wangu, utasema nikikuhudumia vizuri, utaenda kusemea wengine, wengine atakuja.
Ali Abdallah makes a living selling watches at Diani Beach. His business has been directly affected.
The beach side, of course, as you know, is the tourist side, and that's where you find most things are slightly on the higher side in terms of pricing. And on this other side, the Ukunda side, you'd find the same thing. For instance, you buy for 10 shillings on the beach side, you'd spend 2 shillings upande Ukunda.
So just why are fewer and fewer Kenyans wearing watches? It is a question that seems to have several diverse answers.
Haina haja kwa sababu hiyo ninaona ni mambo ya analog. Sasa ni digital. Tukiwa na saa mkopo ama ile ya macho ya umbwa ndio tunaita hivyo. Hiyo haiwezi kuambia Warabuni sasa ni saa ngapi, but naweza Google from my phone nikajua Warabuni, nikajua worldwide yote nasema ni saa ngapi. But I think saa hii mambo ya saa imepitwa na wakati.
Simu unaweza beba at any time. You can angalia simu saa lolote 'cause it has what? It has a signal.
Haina haja kuwa na saa. Yani sina.
Ya mkononi pia za bakurwa bwana.